Masanja Television. We do good.
Kwa jina naitwa Elly David, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni motivational speaker, lakini pia ni mtumishi ambaye nahusika na masuala ya vijana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hivyo kesho siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 6 na kukaribisha wewe kama kijana, binti au hata mtu mzima, karibu katika kongamano letu la vijana ambalo litafanyika pale Mwenge katika jengo la Mnawala House ambayo ilikuwa ni Tamal Hotel ya zamani kuanzia saa 10. Tunaenda kuongelea kuhusu inuka tena. Unainukaje tena kutoka hapo ulipo kuelekea unapostahili kuwa? Hilo ndio kongamano linakuhusu wewe na marafiki zako. Alika ndugu, jamaa na marafiki, hakuna kiingilio. Tunakukaribisha, njoo wewe na wenzako. Naamini na nakuahidi kwamba kuna kitu cha tofauti ambacho utakipata katika kongamano hili. Nimealika baadhi ya marafiki wengine akiwepo Muna Love ambaye pia atakuja kutoa ushuhuda wake siku ya kesho tarehe 5. Hivyo usikose kuwepo. Muda ni saa 10. Alika na wengine, njoo na nafasi tutakuwekea. Hakikisha kwamba unapokuja kuja ukiwa na moyo mkunjufu wa kuja kujifunza na kupokea kile kitu ambacho ulikuwa unakisubiria katika mwaka 2020. Inuka Tena. Inuka Tena ni semina au kongamano ambayo tumeliandaa kwa sababu ya toka mwanzo wa huu mwaka mambo yamekuwa magumu, changamoto zimekuwa nyingi. Watu wengi wamekata tamaa na maisha, watu wengi wanaishi kwa uoga na kusononeka. Biashara nyingi zimekufa, wengine wameteleza kiroho. Hivyo tunakwambia inuka tena, usikubali kubaki jinsi ulivyo. Na ndio maana tumeandaa kongamano hili tukalipa kichwa hicho cha Inuka Tena. Na katika watu ambao niliona ni sahihi wa kuwaleta ni Muna Love. Muna Love ni mtu ambaye ana ushuhuda katika maisha yake. Aliamua kumpa Yesu maisha yake na amekuwa akieneza neno la Mungu kupitia mitandao, kupitia sehemu anazokuwa anaenda. Amekuwa mfano bora. Kwa hiyo tunataka tuoneshe ushuhuda kwa sababu ushuhuda una nguvu nyingi sana katika kubadilisha maisha ya watu wengine. Tunaishi katika maisha ambayo usiniambie tu kuhusu habari za Yesu, nionyeshe Yesu alichokufanyia katika maisha yako. Hicho ndio tunachoishi katika maisha sasa hivi. Kwa sababu kabla sijakwambia Yesu, kabla sijakwambia wema wa Mungu, mimi amenifanyia nini ambacho yamkini ukikiona kutoka katika maisha yangu kitakufariji, kitakupa hamasa kwamba kama Mungu amenifanyia mimi na wewe pia atakufanyia. Hivyo tukaamua tuweke siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku ya weekend. Kwa hiyo badala ya kwenda kunywa pombe, badala ya kwenda kustarehe, badala ya kwenda kujiachia sehemu nyingine, kwa nini usitumie muda huu wa hiyo siku ya Ijumaa ya tarehe 5 kesho ukaja ukapokea neno ambalo litakufariji, neno ambalo litakuingiza katika wiki mpya, neno ambalo litakusaidia kukubeba katika mwezi huu wa 6 na pia mwaka mzima, neno ambalo litakuinua, neno ambalo litarudisha matumaini katika maisha yako. Na ndio maana tumeweka siku ya Ijumaa ili kwamba siku hiyo wengine wanapoanza kwenda kustarehe, wewe unaanza kukimbilia usoni mwa Mungu, kwa sababu hakuna aliyekimbilia kwa Mungu akaaibika au kubaki jinsi alivyokuwa. Na ndio maana tukachagua siku ya Ijumaa. Tumefanya bure kabisa, hakuna kiingilio. Njoo jinsi ulivyo. Katika kipindi hichi watu wengi sana wametumia fedha, watu wengi wamepoteza kazi, watu wengi sana hawana mitaji. Kwa hiyo tumeona tukiweka iwe bure itatoa hamasa kwa watu wengi kuweza kuwepo, na tusiweke vikwazo vya pesa, kwa sababu lengo letu sio kutafuta pesa, lengo letu sio kufanya biashara, lengo letu ni kueneza neno la Mungu katika watu wote. Hivyo unakaribishwa jinsi ulivyo, njoo na hakuna kiingilio chochote. Biblia inasema imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Kama imani huja kwa kusikia neno la Mungu, hivyo hivyo ndivyo miujiza, hivyo hivyo ndivyo urejesho, hivyo hivyo ndivyo matumaini. Naamini kwa wale wote watakao kuja siku ya kesho, wanakuja kusikia neno la urejesho, neno la matumaini ambalo Mungu ameliweka katika nafsi zetu, ambalo Mungu ameliweka katika kinywa chetu kwa hiyo siku ya kesho. Naita wote ambao wamekata tamaa, wote ambao wana matatizo ya kifikra, kisaikolojia ama kihisia pia, njoo, kuna neno la uzima, neno la urejesho katika maisha yako, na hutojutia kuwepo, kwa sababu tumeona Mungu akitendea watu wengine. Kwa hiyo hautakuwa tofauti. Siku ya kesho ni siku ya
Masanja Television.